37 kwa saa za Afrika Mashariki. Kwingineko twende kule mahakama ya wilaya Bunda katika mkoa ule wa Mara. Ndugu zangu kule kinamwita bila kusahau Job Lucas kama kawaida mambo yanakwenda sawa sawa kabisa.
Eh. Tawe.
Wacha wanatokire bwana jamaa mmoja bwana mwalimu mkuu bwana hatari kabisa bwana, mwalimu mkuu hahukumiwa jela miaka 30 thalatha ametandikwa
Ateleza. Thalatha.
30.
miaka 30 kwa kumbaka na kumnaniliu
Ah.
mwanafunzi. Sasa tunacheka kwamba ni mazuri,
Kwa nini lakini
Mwalimu?
mkuu mwalimu mkuu ambaka hatari sana.
Ah. Ah.
Nimpende nani?
picha hivyo inalia?
Kuna mwalimu alafu kuna mwalimu teacher.
Kuna mwalimu na mwalimu na mwalimu ticha afu na mwalimu mkuu.
Alafu kuna mwalimu teacher. Mm.
Bwana kule wilayani Bunda mahakama mkoani Mara imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Masahunga wilayani Bunda mkoani humo Vincent Nkungu baada ya kupatikana na hatia kumbaka na kumlawiti mwanafunzi wa darasa la sita.
Darasa la sita.
Darasa la sita.
Mtoto huyu.
Unamenya mtoto wa watu bila sababu yoyote. Watoto hujawaona hao mpaka uende kwa mtoto mdogo kama huyu.
Oh.
Uliyotaka wacha akukute. Usiniangalie. Uliyotaka wacha. Bwana, hukumu hiyo imetolewa Aprili 23, juzi juzi tu hapa.
Juzi eh. Yeah.
Juzi mpya kabisa hii.
Juzi.
Na hakimu mwandamizi Betoni Sokanya baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, ambapo umesema kuwa upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi wa aina tano akiwemo mwanafunzi huyo, daktari na uchunguzi wa kitabibu pamoja na kielelezo kimoja. Usitaki kujua kielelezo gani huko.
Ah, hiyo kazi ya mahakama hiyo.
Rizika na kielelezo kimoja. Yes. Aidha, mahakama imeamuru mshtakiwa kumlipia fidia shilingi milioni 2 mwathirika ambaye ni mwanafunzi anayesoma kwenye shule hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 131 kidogo moja cha mandana mabano na sheria ya kanuni ya adhabu ya sura 16 pamoja na kifungu cha 348 kidogo moja cha sheria ya uendeshaji wa makosa ya jinai.
Mm.
Aidha, hakimu ameeleza kuwa wakati wa tukio hilo mwanafunzi alifika nyumbani kwa mwalimu huyo ili kutekeleza ombi la mwalimu huyo
Mm. Eh.
kutaka aweze kumsaidia na kuwapikia chakula watoto wake.
Kutaka. Mm.
Lakini kutokana na undugu wa kifamilia uliokuwemo kati yao,
Kati yao.
Undugu wa kifamilia
mwanafamilia mwalimu na mwanafamilia mwanafunzi, kutokana na undugu wa kifamilia
Aha. Ah.
ndio
Mm.
alitakiwa ule mtoto ampikie watu wadogo zake wale wengine wale,
Fikirisha hiyo.
kutokana na nini? Undugu wa kifamilia
undugu wa kifamilia, familia ya
Yaani mtoto mwenyewe darasa la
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 sita
sita
sita mpya wenzie, anaweza kawa la tano, la tatu, undugu wa kifamilia.
akawapikie wenzie. Au wenzie si darasa la ngapi?
Sasa
Ndio
Lakini
akaenda
kwani mke wa ticha yuko wapi? Mama watoto yuko wapi?
unamuuliza nani sasa?
Eh?
ina maswali
Unamuuliza nani?
Hiyo swali.
Unamuuliza nani?
swali bwana,
Ah, mimi sijui nauliza.
tafakari tu, amejisahau
Shika neno, mwalimu mkuu ahukumiwa kwa kumlawiti mwanafunzi wake.
mtoto.
Haya ilikuwa ni mazongezonge ya kutengeneza mazingira.
Mazongezonge mazingira.
Umeelewa?
Bwana
Mbinu za kivita.
Mbinu za hizi zilikuwa ni mbinu za kivita.
mwalimu mkuu tayari ameshahukumiwa jela.
Unajua